Na sisi tulikuwa na ni uongo. Na sisi tulikuwa na AK47, tulikuwa na pistols, tulikuwa na ile gas canisters, tulikuwa na grenade ile ya kutupa na inamaliza watu, tulikuwa na uwezo na tulikuwa na ukapita kwa sisi na wewe ukuwa na hizo vitu. Sasa what makes us think atukienda kwa streets kwa maandamano we will change the status quo? I said yesterday there are other situations that are irreversible. Kuna mambo ingine ambayo huwezi kubadilisha, mambo ya Mungu. Mimi nataka kuambia nyinyi, na yakishafanyika you accept it. Eh? Because wewe ulikula kiapo, mtoto wa Kenyatta akakupatia ile panga mrefu ya kulinda nchi. Sasa tena atoka hapa anarudi anasema, oh, sasa hii mambo ya Jubilee, labda hii election ilikuwa namna gani? Baba, angalia hapa. I said when you retire, Your Excellency, you must be a peacemaker. Huwezi kujishusha chini tena you become an activist. So mtoto wa Kenyatta anataka awe peacemaker. Na yeye alifungia watu, huwezi kuingia State House, watu hawezi, watu yake ukuwapigia simu hawezi kuchukua. Sasa ukishashindwa, brothers and sisters, you accept it. I was with them. Huh? I know most of us, mimi, Peter Kenneth, watu ambao tulikuwa huko, Maina Kamanda. Maina Kamanda alituonya mapema. Yule mzee siku moja umuite kukuja naye chai. Alionya sisi akatuambia hii mtoto wa Kenyatta anapeleka nyinyi nowhere. Na mimi kawaida naogopa kushindwa. Eh? Nikasema hii kama tunaenda nowhere, sisi tutafanya nini? Nikajiconsole mwenyewe nikasema hapana, lakini Mudavadi yuko huko. Kama kitaumana kwa ajili kwa Mudavadi sitaka appointment. Eh? Nitafika kwake usiku niseme maneno bwana, vile unaona hivi maneno imekuja mbaya. Lakini sasa sisi kurudi nyuma kuanza kusema what is the end game of maandamano? I know for sure Raila Amolo Odinga did a lot for this country. Hakuna mtu ile ajui. He brought second liberation. He fought for the new constitution. He has done a lot of things since his youth. We recognize him as a Kenyan leader. I'm prepared. Eh? And the president is here, is prepared, pamoja na deputy wake na prime minister waangalie hata kama ni ile kazi yake ilikuwa ya kuangalia mabarabara ya Afrika ama uchairman mwingine hapa, eh? Tumtafutie mambo ya hapa ndani, na kila siku anapata opportunity ya kufungua mikutano, eh? Asisukumwe sana na wale ambao kuna wengine huwezi kujua. They used his name to enrich themselves. We know them. Huh? Because peace is of paramount importance to our children and our prosperity, our future generation depends on peace. Huh? Kwa hivyo we must